Slay Queen Sakina, mama la mama. Toto White. Subiri yo chenga chenga mbili aje hapa. Tumalizane naye.
Sawa.
Narabuku Bey huyo. Malizia basi kuba babake.
Unapenda eh?
Kidogo sio sana.
Angalia. Usipende vya bure bure, utauponza. Utauponza moyo we, utauponza eh. Ha? Unalala. Yaani unaongea na bei, unaegemea. Hadu sa. Lione kwanza jeusi kama mafuta ya bunduki. Nimekuita hapa kuzungumza na wewe. Kwanza yale masharti na utaratibu ambao nilikupatia wa kwenda kuomba msamaha wale wote ambao wakosea, ulifanya hivyo?
Baba, kama upepo mapema tu nimeenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba, nimewapa wote mpaka huyu nimempa.
Faini zao zote umewapa
Unyama kote nimetoa faini. Kama upepo yani.
hadi bonge la dada
Sijaonana naye ila nilikutana na mdogo wake. Mdogo wake pisi huyo. Hatari.
kujishikilia uwezi eh? Vipi mama, alikuja kukuomba msamaha huku kapiga magoti kama tulivyokubaliana?
Ndiyo.
Umelizika? Vipi, unataka tumuongeze adhabu yoyote mwendo wazimu huyu?
Hamna, nimeridhika sana. Hiyo tuliomba inamtosha.
Inamtosha eh? Baba, msamaha umepita. Wewe umesamehewa, adhabu uliopewa inakutosha. Sasa basi, chenga chenga mbili na kuonya, endapo ukifanya kosa lolote tena likafika kwenye mikono yangu, hutopigwa faini wala kupewa msamaha wala adhabu yoyote ile zaidi ya kufukuzwa kwenye haya magenge. Winja winja wangu wangu, kurudi kwenu kwa vikunguti kwenye masabukubuku. Umeelewa?
Tumeelewana ila familia, unajua wewe mtoto mzuri king'wasu cheupe.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya.
Mimi huyo vizuri vyote vyangu eh?
Sasa unaonaje ukambadilishia biashara? Maana ile biashara anayofanya ya kuuza mkaa kutwa anahangaika na masizi sio poa ujue.
Tulia! Unanikandia hapa hapa, unanikandia mbele ya mtoto mkali Slay Queen Sakina. Una akili wewe? Uonekane nini? Uonekane balia mwamba. Sikiliza wewe, utakiwi kuogopa kutokwa jasho wakati unatafuta pesa ya perfume. Kazi kazi tu. Ha? We vipi? Mwanamke kazi, unatakiwa apige kazi, apate kazi. Unasemaje mama si kweli?
Sawa.
Shega. Sasa je, wewe kunikandia kandia vipi baba? Ushamaliza mambo yako, toka.
Lakini familia naweza nikapata kadagaa nyama kidogo nimpelekee mke wangu.
Familia? Mimi na wewe familia wapi na wapi?
Kujisahau.
Acha kujisaulisha. We mwendo wazimu nini? Pesa yako tu.
Kwenye pesa hapo sasa ndo kipengele, maana nimezimaliza zote kwenye kulipa faini zile ulizoniambia.
Lione hili kuanga tu, kujali afya, nitakuweka.
Muweke tu maana anaonekana hajielewi.
We
Komeni nyie, mnashirikiana eti mweke. Washenzi wakubwa, mmekaa mnafikiria mambo ya kipumbavu pumbavu tu. Mimi nakaza mumweki mtu hapa pumbavu zenu. Waangalie vile mijicho yao kagong'ole.
Hebu toka hapa kabla sijakuweka, toka hapa jenda lazima to. Vipi mama? Umeenjoy kwa adhabu ambayo nimempata huyu mwendo wa simu?
Nimeridhika sana.
Umeipenda hiyo eh? Sasa mama nakwambiaje? Wewe unapokuwa na mimi ni sasa upo na jeshi zima la Fidel Castro kutoka Guantanamo huko wa Vietnam kutoka Cambodia. Mimi nikikiamsha na amsha tena. Mimi huyu Narabuku Bey. Umependa? Sasa vipi mama? Leo unapata tena?
Unataka tena?
Mama, unajua tena bei anapotaka muda wote inabidi apewe.
Sawa bebe bei, mimi nitakupatia.
Imeisha hiyo mama.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya ila siku
Ehe, simama dada. Ni afadhali leo nimekuona. Maana siku ile umekuja pale magengeni, nimekutumia 400,000 kangu na nusu, kaja mpumbavu mwenzio eti umeondoka naye. Na 400,000 yangu nayo umesepa nayo. Leo nimekuona, sitaki ugomvi na wewe, sitaki kuongea sana, sitaki nianze kupiga kelele hapa watu wajae waje kushangaa. Chenga chenga mbili anafanya nini? Nitumie 400,000 yangu na nusu.
Una kingine ama ndo iko tu?
Iko tu, mimi sio mtu wa shari, ila ukitaka shari unaipata. Maana mimi sieleweki, dakika mbili hivi, dakika mbili vile. Nisije nikalianzisha tifu hapa. Muda huu, oho, nitumie hela yangu 400,000 na nusu, mimi nijichenge.
Okay. Tell me your phone number please.
Naam.
Your phone number.
Naam.
Your phone number.
Namba.
Yes. Done.
Wazungu wameweka sauti humu, sijui hata zinatokeaga wapi. Hey, ndo nitumie 500,000.
Hiyo nyingine uende ukanywe soda, maana unaongea sana na ya kutolea pia.
Hii. Ah, huyu kaleta dharau. Yaani mimi nimemtumia 450,000. Alafu namdai 450,000 yangu, anajikuta yeye mwamba analeta jeuri ananitumia 500,000. Ah! Hii dharau sijawahi kupata. Hii dharau ya mwaka. Chenga chenga mbili na dharaulika hivi. Zela miamala. Ah, hii nitalipiza, haki ya Mungu wala nitalipiza. Ah, shega.
kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali
Rukaya, we Rukaya.
Koni skin ninavyokuita kama chizi au?
Binti, kwani lazima kukusikiliza au kukuitikia?
Afu mbona kama umevurugwa? Kwa hiyo hizo hasira zako ndio uje kunimalizia mimi binti pumu. Sawa eh?
Ha! Nikuelezea shida yangu kama nani? Mbona umekalia kiumbea umbea? Mtazame kwanza na miziwa yake ile kama unaubia na masharafu. Nisikize nikwambie, utaniambia hapo ulichonisimamishia au utaniuliza maswali yako ya kipuuzi?
Haya binti, niambie una shida gani? Kwa sababu huna pa kulimwaga.
Naona unanichimba chimba sana msichana. Ngoja kwanza nikuulize. Hivi yule shoga yako, yule baba amempa kitu gani hasa?
Baba gani kwani?
Bwana we, mimi namzungumzia Narabuku Bey hapa.
Yaani hata sijui nikuelezee nini Rukaya. Shogangu anavyosema kwamba yule baba anampa kila style, yani anamfikisha anapopataka. Sijui unanielewa?
We, usiniambie. Yaani kama ndo hivyo.
Yaani yule baba kama na mabala hayo, haki ya Mungu simuachi. Yaani simuachi, nakaba mpaka penati.
Umesema nini?
Hujanisikia? Yaani yule baba simuachi. Afe kipa, afe beki. Yaani nitang'ang'ania nganganga.
We Rukaya, sasa unaondokaje hujanimalizia? Yaani nakwambiaje, Jojo ili swala namwambia muone kwanza na dela lake. Wewe yule mzee utamweza, mtu mwenyewe mwembamba, mzee huyo. Vitu vingine ndugu yangu sio vya kung'ang'ania. Chizi wewe.
Bwana wewe, samahani. Nisamehe bure. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Chenga, pedeshie tupatupa, shalobalo Vingunguti, janja la kutafuta, jinga la kutumia. Kuunga kwangu hakuna hasara, kwa sababu nikizitoa leo nazipata tena kesho.
Chenga. Kwa bwana wewe Chenga, imekuwaje kutoka Vingunguti huko kuja kufanya biashara kwenye genge letu?
Kusema ukweli, sehemu zipo nyingi, lakini nilifanya researching ya kutafuta eneo ambalo nikiweka biashara yangu itakuwa inauzika vizuri, nikaona Twangoma inafaa, ndio maana nimekuja huku.
Kwa ngoma yote kwa nasema kufungua genge ni pale. Genge ni kwetu sisi.
Kwani kuna ubaya?
Sio una ubaya na kamoyo kahuruma kidogo kameingia juu yako. Haya bwana wewe niambie, uliniambia tusiongelee pale gengeni, ukaambia tutafute sehemu ya kuzungumza. Ndio hapa nipashe. Una habari gani?
Unajua lengo la kukuita huku, nimeona pale tukiongelea gengeni itakuwa jau jau kidogo, ndio maana nimekufuta pembeni ndugu yangu, ili tupate kuongea mawili matatu. Si unajua mimi mgeni pale, kwa nilikuwa nataka kupata taratibu jinsi genge linavyoenda, ili nisije nikafanya mambo ikawaje au jao nikaonekana huyu naye vipi? Ndio maana nimekuita pembeni ndugu yangu, unipe habari za pale gengeni.
Unataka habari za pale gengeni? Kwanza habari za pale inabidi uishi kwa kutulia na kwa heshima na uwe na moyo wa uvumilivu.
Ila pale gengeni kuna muda fulani kulikuwa na uchaguzi unafanyika, nilisikiaga. Nasikia walikuwepo watu wawili ambao wanagombania cheo cha uwenyekiti, lakini huyu mmoja hapa katikati amepotea kabla ya uchaguzi. Sasa nimeshindwa kuelewa imekuwaje kuwaje. Nafikiri ndugu yangu una habari nyingi sana nzuri za kuniambia. Amepoteaje poteaje huyo mtu?
Vipi tena Sultana? Eh? Umekunja nne safi, lakini usoni umekunja ndita. Shida nini?
Nimekutana na ule mpuuzi alionitumia muamala wake siku ile.
Eh? Chenga chenga mbili.
Nahisi ndo huyo huyo.
Eh?
Amesema nipatie pesa yake 450,000.
Alafu ikawaje?
Mimi nimemtumia 500,000.
Umemtumia 500,000. Yaani alituma 450,000, wewe umetuma 500,000. Hizi dharau hizo. Naenda kuichukua 500,000.
Ah, tulia.
Nini mama?
Hiyo 50,000 tu babangu naanza kuchachawa. Mbona pesa ndogo tu hiyo.
Mambo ya 500,000 hayo. Mimi nikisikia hela napata wage wage wananipanda. Imekuwaje hapo?
Sasa sikiliza. Hivyo ni vitu vidogo. Sio vitu vya kufanya wewe upagawe. Achana naye ajielewe. Hiyo 50,000 nimempa tu akanywe soda maana anaongea sana.
Upendi dharau. Upendi makasiriko wala kunyanyasika. Unaonekana tu mama umepoa. Kuna mpuzi mmoja mtani kwetu anajiita Jasmine Mikope. Anasema mtoto mdogo mwenye pesa nyingi wakati anaongwa. We mama umeonyesha utu uzima. Autenga atajuta. Maana nilimwambia akifanya kosa anaondoka huyu. Sasa hivi kakugusa Sultana.
Baba, ngoja ngoja kwanza. Umekuja kufanya biashara au kuwa mfukunyuku habari za mwenyekiti? Mako umeniguta sehemu panako panaponiuma.
Mimi nimekuja kufanya biashara pale, lakini habari nilizozipata zimenisikitisha kidogo. Inawezekanaje mtu apotee? Alafu inavyoonekana yule alikuwa na sifa zote za kuwa mwenyekiti. Kwa mimi nataka ili jambo nilivae kidete, kwa sababu wewe bwana mkubwa upo hapa muda mrefu, utanisaidia tufanye mpango yule bwana tumpate. Yule anastahili kabisa kuwa mwenyekiti, sio yule mandevu.
Baba, sikiliza. Haya mambo uliyoanza sasa hivi hayo, mimi naogopa vinoa.
Hayo mambo ya kufuatia mambo ya uchaguzi hayo, mimi hivi noa vyenye vioo vyeusi sitaki kuvisikia.
Wewe naye mtu mzima atishiwi nyau. Mimi mwenzako nikianzisha jambo langu na watu kibao tagi huko nyuma la kuniunga mkono. Sijui unanielewa. Kuna mtu alikuwa anagombea kule kwetu Vingunguti, hajasoma hata darasa hilo moja, lakini watu wakasemaje, huyu apate uongozi, apate. Mimi nikasimama naye nikasema huyu anapata, anapata. Nikapambana mpaka akapata, watu wenyewe wakashangaa. Na ndio maana mimi nataka nishirikiane na wewe, tumtafute yule mwenyekiti ambaye amepotea. Yule ndo mwenyekiti, sio yule.
Hapo kwenye kupatikana, hata mimi natamani hata leo. Unajua hata sielewi ni kwa nini huyu Narabuku ameamua kushika yale magenge. Haiwezekani uchaguzi haujafanyika, yeye akajipachika kuwa kwenye kuwapa yeye ndio mwenyekiti. Hili swala mimi kiukweli, mimi kama mimi inaniuma. Kama uko tayari kuungana mimi na wewe tufuatilie moja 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 moja, man to man. Baba, mimi niko tayari. Bwana, uko tayari?
Mimi niko tayari shehe, na ndio maana nimekufuata, nimekutoa kule, nimekuleta huku kuonyesha kwamba niko tayari, timamu, kiakili, kimwili, kinguvu na kivyovyote vile.
Una moyo wa uvumilivu?
Karibu kazini basi.
Bwana, uko tayari?
Karibu kazini.
Uko tayari kaka? Haya bwana.
Nakuelewa, lakini yule mimi nitamalizana naye, yule hawezi kunisumbua. Kijana mdogo kwangu.
Ametaka kunitia sukari. Vipi mama? Na umekuja tuondoke, nikajipigilie vitu vyangu.
Ndiyo, mimi nakusikiliza wewe.
Unanisikiliza mimi tu. Sasa mama sikiliza. Hapa ni funga funga tuondoke, mchawi hana huruma. Nafunga mama, twende nikaanza kujipiga. Nisikie hiyo. Na mpaka namuita Magician Deriki Mtumbadi midfielder ya boli. Na baba nisikie hiyo. Nenda kuchukua mwenyewe mama, nafunga tuondoke.
Tulia. Hiyo jioni sio size. Mbona haraka hivyo baba?
Mambo ya jioni tena.
Acha haraka, acha papara. Mimi si ndo sultana wako. Niko hapa muda wote, lakini saizi muda wa kazi. Piga kazi baba.
Kigizagiza chosoni atatasi washi. Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa. Acha sasa hivi nipige kwanza kazi kwa sababu mwenyewe si mtu wa kazi. Jioni tuonane mama. Wanakuambia kwamba biashara asubuhi,
Jioni mahesabu.
mahesabu tani. Yaani wewe ningekuoa kabisa basi tu. Sisi nimeolea nini basi tu jamani. Ai.
Tutakutana jioni basi.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale,